Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kipofu Mpiga Gitaa, ikiwa ni sehemu ya pili. Tulipokuwa tumeishia ni pale ambapo Catherine alikuwa ameamua kukata tamaa juu ya jitihada zake za kumtafuta kijana Daniel, kipofu mpiga gitaa. Baadaye akamerudi nyumbani na kuamua kujiandaa kwa ajili ya kuelekea saloni kwake. Njiani akiwa katika barabara kwa umakini alikuwa anaendesha gari lake bila hata wasiwasi, huku muda mwingine alipokuwa akikumbuka kitu cha kufurahisha basi alikuwa anajitabasamia tu mwenyewe. Gari yake ikiwa katika mwendo wa kawaida kunako upande wa kushoto mwa barabara, ghafla kirongaronga chake kama imepokea ujumbe mfupi wa maneno. Ujumbe ambao baada ya kusomwa ulionekanika kuwa au kwa ujumbe mzuri, kwani punde Catherine alibadilika. Kwanza alikunja sura yake kabla ya kubetua mdomo wake, kisha akawa amemaliza kwa kushusha msonyo wa adabu. Shenzi wewe, Catherine alisema kabla ya kuongeza gia katika gari yake na kuzidi kuchana rami kusonga mbele. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji. Director ni hapo kutokea hapo Simulizi Mix ndo ambaye anaendelea kujuza kinachojili katika simulizi tamu ya Kipofu Mpiga Gitaa. YouTube channel Simulizi Mix, Android application SMX hapo kuna ipata mpaka mwisho kabisa. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Tunaendelea na simulizi yetu tamu iitwayo Kipofu Mpiga Gitaa. Bernard, yule mshikaji ambaye alikuwa akimzimikia sana bibi, ndiye ambaye alikuwa ametuma ujumbe katika muda huu ambao Catherine alikuwa yuko njiani kuelekea kazini kwake. Ulikuwa ni ujumbe ambao ulikuwa na maneno machache sana, lakini yaliyokuwa na kila ishara ya kuonesha kwamba mtumaji ambaye alikuwa ni Bernard wakati anaandika ujumbe huo, dhahiri alikuwa ni mwenye ghadhabu na hasira isiyokuwa na kipimo. Maneno katika ujumbe uliokuwa umetumwa yalisadifu vile ambavyo hali ya Bernard ilikuwa. Message ilikuwa na vitisho vingi sana, huku lengo la ujumbe huo likiwa kuwa Bernard alikuwa anataka kuanzisha msako wa kumsaka Catherine popote pale alipo na kuhakikisha kwamba apate amani mtaani hadi nyumbani. Kwa Catherine yeye alikuwa anahisi kwamba hiyo ilikuwa ni janja janja ya Beni tu kujaribu kuweza kumtisha ili tu aingiwe na uoga pengine aweze kumtafuta. Hakujua kabisa kuwa Bernard kile alichokuwa anakiandika katika ujumbe aliokuwa ameutuma alikuwa anakimaanisha. Hilo yeye hakulijua kabisa. Alipuuza mno ujumbe wa Beni na ndio maana hata alipokuwa amekwisha kusoma alisonya na kumalizia kwa kauli ya kudhihirisha wazi wazi kwamba alichokiongea Bernard katika meseji ulikuwa ni ujinga tu. Hakukuwa na la msingi wala la sekondari. Barabarani Kathy akaendelea kupanga na kupangua gia zake bila shaka wala hata uoga hadi pale alipokuwa amefika ofisini kwake. Hapo akashuka na kuingia ofisini, kisha akawa ameendelea na shughuli zake za siku zote, ikiwa pamoja na kukagua baadhi ya mashine zake ambazo mara kwa mara alizoeleka kubadilishwa baadhi ya vifaa baada ya siku kadhaa. Hivi huyu shida yake ni nini? Mbona simuelewi? Hana kazi za kufanya au? Alijiuliza Catherine mara baada ya ujumbe mwingine wa vitisho kutoka Bernard kuingia katika simu yake mida fulani ya mchana wa saa 8 hivi. Katika ujumbe wa awamu ya pili, Ben alimwahidi Catherine kumwaibisha vilivyo, maana hata yeye, yani Ben, alikuwa amepata kuaibishwa sana na huyo huyo Cathy. Kwa hiyo naye Bernard alikuwa anataka kulipiza kisasi kwa aina ambayo angeweza kuijua yeye mwenyewe. Ila tu alikuwa ametoa tahadhari na angalizo kwa binti Cathy mapema ili kama anaweza kupambana na aibu ambayo ilikuwa mbele yake basi ajiweke tayari kwa hilo. Nitakuaibisha kama ambavyo uliniaibisha. Tena nitakuaibisha mchana kweupe mbele ya umati wa watu. Baadhi ya maneno katika ujumbe uliokuwa umetumwa na Beni alikuwa anasomeka hivyo baada ya Cathy kurudia kusoma kwa umakini ili angalau aweze kugundua hilo. Eti ataniaibisha? Ataniaibishaje kwa mfano? Kwanza ataanzaje kuniaibisha? Kwani siwezi kujitetea? We, hiyo aibu atamgia nani labda? Hapa atagonga mwamba. Subiri tuone. Kathy alijaribu kulichambua vyema jambo hilo la kupokea message za vitisho kutoka kwa Beni. Kwa kujiamini naye akawa amewaza kutaka kuona kama kweli Beni atamwaibisha kama ambavyo alikuwa ametangulia kusema ula. Akajiapiza kuwa makini kuanzia siku hii, maana tayari alikuwa amepewa angalizo la kuwa ajitahidi kujikea mtaani ambapo atakuwa anatembea aibu isije kumkumba. Upande mwingine wa simulizi, ili nikuelewe Dani, naomba nipe kesi. Fatuma aliongea baada ya kupokea maneno mengi mengi ya kuomba kutoka mle chumbani ili hata kama Robi atarejea basi asimkute ndani ya chumba. Hivyo ni hatari Fatuma. Niamini kama nimekubalia hivyo hivyo pasina hata kufanya chochote kile. Kwani hadi nikupiga hilo kisi ndo uamini kwamba nilichokisema? Kutokana na kauli hii, Fatuma akatikisa kichwa ishara ya kuwa ni kweli. Asingeamini kama ombi lake lilikuwa limekubaliwa na Dani. Hivyo busu au kisi kama ambavyo alikuwa ametamka yeye basi Endapo kama angepewa ndo angeweza kupata imani kwa kile ambacho alikuwa ameambiwa. Nitakupatia siku nyingine tukiwa tuko huru zaidi. Leo nahofia Robi anaweza karudi hapa. Si unajua hiki chumba ni chake. Kwa nilivyomuona natoka, sidhani kabisa kama atarudi sasa hivi yule. Lakini amesema kwamba atawahi kurudi. Je, akiwahi alafu akatukuta itakuwaje labda? Hawezi bwana. Wewe ni tu haraka haraka, niondoke zangu. Fatuma aliongea sasa akiwa anapiga hatua kumsogelea Dani ambaye alikuwa yuko umbali wa hatua 3 ama 4 hivi kutoka pale alipokuwa yeye. Na nilikuwa anasogelewa naye akawa ameanza kurudi nyuma. Matokeo yake akajikuta akiwa amefikia mwisho katika ukuta ambao haukumruhusu tena kuendelea kurudi nyuma. Ya reverse, ujanja ukamwisha. Akabaki akiwa ameduaa tu asijue la kufanya. Macho yake yalibakia akiwa anamtizama mwanadada Fatuma namna jinsi namna alivyokuwa akijongea kumkaribia. Dani hakujua afanye nini, maana ukweli alikuwa ameshindwa kumtoa Fatuma nje kwa karibu njia zake zote ambazo alijaribu kuzitumia kumragai bibie Fat bila mafanikio yote yale. Sasa alibakiwa na njia moja tu ya kumfanya Fatuma atoke mle chumbani, na hiyo ni kumtwanga busu kama alivyokuwa ameomba. La sivyo, kwa alivyokuwa ameongea Fatuma mwenyewe ni kwamba angeendelea kubaki chumbani mpaka Robi ampangeza kurejea na kuwakuta. Akiwa katika kujiamini utadhania kwamba yeye ndiye alikuwa ni kidume na Dani mwanamke. Fatuma akawa amemsogelea Dani hadi wakawa wamegusana kabisa kiaina hivi. Kipindi hicho Dani alikuwa katika wakati mgumu sana. Alishua pozi, macho yake hayakuwa na uwezo wa kuweza kutazamana na macho ya kigori Fatuma. Alihisi aibu mno. Utafikiri kwamba yeye alikuwa ndiye binti alikuwa anasogelewa na njemba lenye uchu wa kupata radha ya mate yake. Hebu subiri, subiri Fati. Dani alikuwa anaongea baada ya kuona sasa ni kweli alikuwa anaenda kupigwa busu bila hata chenga. Kwani tayari mdomo wa binti huyo ulikuwa umeshakaribia sana kuugusa mdomo wa Dani. Nini? Fatuma aliongea akiwa anamaanisha ni kipi kilifanya mpaka yaambiwa subiri. Ngoja nikwambie hata kabla Dani hajamalizia kauli yake, Fatuma alikuwa ameshamkatisha kwa kumwambia kwamba kwa muda huo hakutaka kusikia chochote, labda hadi pale ambapo angekuwa amemaliza kuhusiana. Nataka nikueleze subiri kidogo basi. Dani bado alijikuwa anajikakamua kuongea kwa akiwa anakuepesha mara kadhaa mdomo wake usije kabisa kugusana mdomo wa binti Fatuma. Dani, sitaki, nishasema naomba unipe nilichokuomba bwana. Mimi niende. Kwa nini sasa lakini unakuwa unanifanyia hivyo? Sipendi unajua. Lakini mama atajua Fati. Kwa nini usiache tu? Hawezi kujua. Nani atakaye kumwambia sasa? Hata usipomwambia atajua tu. Kumbuka kipindi wanajibizana hivyo, Fatuma alikuwa amemganda Dani kisawasawa, yaani alikuwa amemkumbatia. Hivyo joto la kifua kibichi cha Fatuma lilikuwa linapenya vyema hadi kunako mwili wa Dani, ambaye naye joto lilimfanya hali maungo yake ya uzazi kumkaa vibaya. Tangu kuzaliwa mpaka sasa hakuwahi kabisa kufanya kitendo cha seksi. Hivyo mwili kumchemka ilikuwa ni lazima, maana hata Fatuma mwenyewe hakuwa haba. Yaani alikuwa ni mtoto toto kweli kweli yani, eh? Ila kilichokuwa kinamtatiza Dani ni ile heshima aliyokuwa ameiweka kwa wazazi wake huyu mlimbwende ambaye alimfanya kuingia katika majaribu. Kama si hivyo basi Fatuma angelikuwa kitoweo chake halali kabisa. Alijikaza mno na hakutaka kabisa Fatuma afahamu kama kumbato alilokuwa amemkumbatia lilikuwa limemweka katika hali mbaya. Hiyo ikabaki kuwa ni siri yake tu na Mungu wake, na hakutamani kabisa hali ya vile mwili wake ulikuwa ijulikane. Na kwa Fatuma alikuwa anahisi kama ingelikuwa hivyo, Fatuma angejisifu sana kwa kuona kwamba alikuwa amefanikiwa kuweza kumnasa yeye Daniel. Katika maongezi yao sijui ilikuwaje ise, Dani akajikuta akiwa kama vile amejisahau. Ikawa ni kosa kubwa sana kwake na chance nzuri sana kwa Fatuma, kwani nafasi hiyo hiyo ya kujisahau kwa Daniel Fatuma aliitumia kwa haraka sana. Mdomo wake ambao mara kadhaa alikuwa anajaribu kuupeleka ili agusane na mdomo wa Dani bila kufanikiwa, sasa ulikuwa umenatana na mdomo wa kidume hicho cha haja ambacho siku zote yeye Fatuma alikuwa akimzimikia kinoma noma. Fatuma lips zake zikawa zimejimwaya mwaya tu katika midomo maridhawa kabisa ya Dani, kitu ambacho kilimfanya ajihisi utamu hadi unyayoni mwake. Siku nyingi alikuwa akitamani sana nafasi kama hii, lakini hakuwa anaipata. Kwa bahati nzuri leo akawa ameipata, japo ni kwa mbinde sana. Kwa Dani hadi hapo hakuwa na la kufanya, akabaki akiwa amemwacha Fatuma tu afanye kile alichokuwa anakitaka. Tayari alikuwa ameshazidiwa. Njia ya kujitetea ilikuwa imekosekana kabisa, alibidi tu atulie tu, mate yake yanyonywe bila wasiwasi. Kwa mbali kuna ladha fulani Dani alikuwa anaipata kiasi ambacho kilimfanya ajikute akiwa analegeza mdomo wake zaidi, kitu ambacho kwa Fatuma alikifurahia mno. Kwani mate ya Dani yalikuwa yakimfikia katika kinywa chake kiurahisi mno, tofauti na mwanzo ambako alivyokuwa ameanza.
Japo mwanzo hakuwa anatamani kubusiana na dada yake wa hiari, lakini kadri mate hayo yalivyokuwa yanapishana kunako ndimi zao kupitia katika ulimi, Dani alijikuta akiwa anatamani kuendelea kupata mate ya Fatuma tena na tena. Na ndio maana baada ya kunogewa alikamatilia kichwa cha mrembo Fatuma kwa umaridadi kisha kuendelea kukatana mate bila kuacha. Upande mwingine wa simulizi. Pigeni, mpigeni, analeta mambo ya hapa. Mzingweni, asituletee usistadu hapa, akali huyu. Ni kauli ya kijana mmoja ilisikika kizungumza ikitokea katika moja ya soko kubwa jijini Dar es Salaam. Haikufahamika ni nini alikuwa anafanya huyo ambaye alikuwa anaitwa kwa jina baya la tusi la nguoni. Zaidi watu wengi walionekanika kutengeneza mduara ambao katikati ndipo alisimama mhusika ambaye baadhi ya watu walikuwa wanadai kwamba alikuwa anatakiwa kupewa kichapo cha uhakika. Ilikuwa ni katika soko la Manzese kwa Bakhresa. Watu walikuwa wamejazana kwa wingi kuona namna jinsi ambavyo mtu huyo alivyokuwa akiadabishwa mbele za kadamnasi bila kuwepo kwa mkuu wa kumhurumia. Alikuwa ni mwanamke mrefu kiasi wa futi 6 na kidogo, mrembo na aliyekuwa anaonekanika kuwa alikuwa sio mtu wa shida ndogo ndogo mbele za wingi wa watu karibia 200 na ushei. Alikuwa hatiani kupewa kipondo ambacho kiuhalisia hakutakiwa kupewa, maana hakuwa ametenda kosa lolote ambalo lingemgharimu kupokea adhabu ya namna hiyo. Cha ajabu, licha ya kuonekanika kuwa hakuwa na hatia, bado watu walikuwa wanashangilia kweli kweli vile ambavyo alikuwa akiaibishwa hadharani. Maskini wewe, huwezi kuamini, mwanamke ambaye alikuwa akiandamwa na dhihaka namna hiyo alikuwa ni Catherine. Catherine alikumbwa na hili akiwa anatokea sokoni kuchukua mahitaji yake ya nyumbani, lakini ghafla ndipo akavamiwa na vijana asiowajua kisha kuanza kupewa kashikashi za hovyo. Si unajua vijana walivyokuwa na maneno ya kishenzi. Hakuacha kumwandamisha kwa mitusi ya kudhalilisha kweli kweli. Kila Cathy alipokuwa akijitahidi kuweza kujitetea haikufua dafu. Vijana wale, ama kwa jina jepesi twaweza kuwaita wahuni, walimganda kweli kweli kwa kauli za kumvua nguo. Akakosa namna ya kuweza kujitetea zaidi, alibaki akilia tu na kuomba msaada kwa wale ambao walikuwa wakimzunguka pasipo hata mmoja kujitoa kumuokoa. Mizigo pamoja na vitu vyake vyote ambavyo alikuwa amevinunua tayari vilikuwa mikononi mwa wale vijana wavuta bangi ambao waliamua kujimilikisha vitu vya msichana Cathy na kuvifanya kuwa vya kwao. Jamani, kwa nini mnakuwa mnanifanyia hivi? Mbona kama sifahamu, sijafanya kitu chochote kile? Cathy alijaribu kuweza kuongea huku kilio kikiwa kimeambatana na maneno yake. Una uhakika? Malaya wewe. Unakula pesa za watu alafu unajifanya kwamba mjanja. Leo utatambua kama pesa mwanaume wagaziriwi. Nani wewe? Kijana mmoja aliongea kabla ya kunyanyua mkono wake na kumtandika kofi la maana binti Cathy, ambaye ni kweli hakuwa na kosa. Ila pengine ndo yale yale ambayo Bernard alikuwa ameyasema siku fulani kwamba siku moja angemdhalilisha Cathy. Tena angemdhalilisha kweli kweli mbele ya umati wa watu. Yawezekana yeye ndiye ambaye alikuwa ameandaa yote haya. Muhuni akiwa amekazana kumchapa kwa Cathy makofi ya ovyo ovyo, ghafla kijana alipokea mbata, ni kofi lizito kubwa kweli kweli la kufa mtu, kiasi kilichopelekea mpaka akaanguka chini kwa kishindo kizito ya uzito wa tani nzima. Mbata mmoja lilimfanya muhuni agalegale chini kama mtu aliyekuwa amelewa gongo. Maana lile kofi alilokuwa amepigwa halikuwa kofi la kawaida, ni kama kofi la mjeshi aliyekuwa amepitia mafunzo ya uuaji huko ughaibuni. Pumbavu. Kufumba na kufumbua, kelele za watu zilizokuwa zinasikika kushadadia tu kwamba Catherine apigwe zilikata ghafla baada tu ya kushuhudia kijana muhuni agagaa chini baada ya kupokea kipigo cha mkono mkakamavu wa mwanaume mmoja ambaye ni yeye tu ndiye ambaye aliamua kuingilia ugomvi ambao haukuwa wake. Yote ni kwa ajili ya kumtetea Cathy, binti ambaye kwa hakika wahuni walikuwa wamedhamiria kabisa kumnyanyasa kijinsia. Wale wengine kama wanne ambao nao pia walikuwa hapo katika mjumuiko pamoja na mwenzao ambaye sasa alikuwa amelala chini kama asiyejielewa. Wahuni wale wakabaki wakiwa na bung'aa tu wakishindwa hata kutambua ilikuwaje kwaje kwa kifinyo cha kofi moja tu. Rafiki yao alikuwa yuko chini hajitambui. Wakati bado akiwa hawajachukua uamuzi wowote ule, wale wahuni wakamshuhudia mwanaume mmoja akisogea hadi alipokuwa Cathy, kisha kukaa mbele yake, ishara ya kwamba hatari yoyote ile ambayo ilikuwa inatakiwa kumkumba msichana aliyekuwa yuko nyuma yake ingetakiwa kumkumba yeye kwanza kabla ya kumfikia msichana nyuma ya mgongo wake. Kitendo hicho kikawashangaza wahuni na wote waliokuwa wamejaa katika tukio hilo la aibu kwa Cathy. Pole, usiwe na mashaka, nipo hapa kwa ajili yako. Maneno hayo yalipenya vyema kabisa katika masikio ya Cathy yakitokea kwa mwanaume mmoja ambaye Alikuwa amemkingia kifua kumtetea. Kwa Kathy, mwanaume huyo kwa sasa alionekanika kuwa ni zaidi ya mkombozi, maana wakati mgumu kama huu aliokuwa nao yeye Kathy alikuwa anahitaji msaada wa haraka sana. Hivyo ujio wa huyu mtu, huyu mwanaume kwake ilikuwa ni faraja sana. Sasa alijihisi kwamba angelikuwa salama kwa sababu tu tayari alikuwa ameshaambiwa asihofu, kidume kilikuwa hapo kwa ajili yake. Wahuni hawakutaka dharau ya yule mtu ambaye alishamzimisha mwenzao mmoja. Kwa pamoja wakawa wamepeana ishara kumshambulia mkombozi wa binti Kathy. Hawakupoteza muda, wote wakawa wamechomoka na kumfuata yule jamaa, kisha wakawa wameanza kurusha mashambulizi. Aise, kama wangejua hata wasingekwenda aise. Ndani ya sekunde kadhaa wahuni wote wanne ambao walikuwa wamekwenda kumshambulia mjamaa aliyekuwa kama ngao kwa Kathy walala chini sambamba na mwenzao ambaye yeye alikuwa ametwangwa mapema sana. Zilizosikika hapo zilikuwa ni kelele za kuugulia maumivu tu kutoka kwa wale vijana wa mtaani alimaarufu kama waraganja wa town. Inakuwaje umati wote mlishindwa kabisa kumtetea binti wa watu kiasi cha kuweza kumwacha kadhalika hivi? Kuna ambaye hajui thamani ya mwanamke hapa duniani? Iweje mnashuhudia mwanadada akipokea aibu kama hii mbele zenu, alafu ninyi mnakuwa mnathubutu kukaa kimya pasina hata kumpa msaada? Mna binadamu gani nyinyi? Mwanaume aliongea akionekana ukero na ile hali ya watu kushindwa kutoa msaada kwa Catherine. Hakuishia hapo, kaendelea. Mpo na akili zenu, mnashangilia kabisa kwa hiki ambacho alikuwa akifanyiwa yule dada. Ili hali majumbani mwenu mmeacha mabinti zenu walio kama huyu. Leo amefanyiwa hivyo huyu. Lakini kuna siku binti yako au msichana aliye ndugu yako na vile vile yatamkuta kama haya. Je, itapendeza kama watu hawatompa msaada? Nadhani kwa upande wako hiyo haitapendeza kabisa. Hivyo kama kwako haitopendeza, kama usipendezeshwe na hicho kukiona kwa mtu mwingine. Kikweli mwanaume ngao ya Kathy alizungumza sana, maana alikuwa akijua thamani ya mwanamke hapa ulimwenguni, hivyo aliithamini kweli kweli. Kwake mwanamke yeyote alimuona ni kama mama yake, kwa sababu hata mama yake pia alikuwa ni mwanamke. Kutokana na maneno ya kuwachoma watu, mtu mmoja mmoja alikuwa anaanza kuondoka katika mkusanyiko ule, hali iliyopelekea ndani ya muda mchache watu wengi kutoweka na mkusanyiko ukabakiwa na watu kadhaa tu wa kuhesabika. Twende dada, mwanaume aliongea kisha kama amemshika Kathy mkono, na Kathy kwa uzuri na imani juu ya yule mkombozi alijikuta akimuongoza hadi katika gari yake. Ukalifungua mlango wa gari yake kisha kama ameingia ndani akizani kwamba huenda yule mwanaume angefuatana naye. Kwa bahati mbaya haikuwa hivyo. Kidume kilibaki nje kikiendelea kuimarisha ulinzi. Unaweza kuendesha gari vizuri kwa hali yako ulionayo? Mwanaume akawa amehoji, maana alikuwa ameng'amua kwamba Kathy hakuwa akijiamini. Mikono ilikuwa ikimtetemeka mno, labda ni kutokana na lile ambalo lilikuwa limemkumba muda mfupi uliopita. Catherine kwa kichwa akajibu kwamba angeweza kuendesha gari bila tatizo na angeweza kufika nyumbani pasina shaka. Kwa jibu hilo kidume kikatabasamu kisha kikatikisa kichwa kupinga ile kauli kabla ya kunena. Binti uko sawa, waweza kupata ajali kwa hivyo ulivyo. Kama mimi ningelikuwa na uwezo wa kuweza kuendesha gari basi ningeweza kuendesha. Amna kaka, mimi nitaendesha tu. Kathy akajibu kwa kukatakata maneno, maana wasiwasi bado ulikuwa uko naye. Nimekuwa na utoweza, acha nikutafutie dereva. Mwanaume alizungumza kisha papo hapo akawa amepiga hatua kusogea mahali ambapo taksi zilikuwa zikipaki. Nadhani ndo alikuwa amekwenda kutafuta dereva kuweza kuongoza gari la mdada Kathy, maana mlimbwende huyo hata kwa macho tu alionekanika kutokuwa sawa. Na muda punde kidume kikarejea kikiwa kimeambatana na mwanaume mwingine pia ambaye huyo ndiye alikuwa ni dereva aliyepatikana. Atakuendesha hadi kwenu, gharama nimeshalipa tayari, hivyo atakufikisha mpaka unakoishi. Lakini siku nyingine hakikisha kwamba unakuwa kwa makini. Njoo sokoni ukiwa na mwenzio kuweza kuepukana na matatizo kama haya. Wale hawakuwa na lolote ile zaidi ya uzuri wako tulikuwa umewachanganya. Kwa makini sana siku nyingine. Kidume kilihitimisha kisha kikatoa amri dereva aondoshe gari maeneo yale. Kaka, asante. Kathy alizungumza wakati gari yake tayari ikiwa imekwisha anza kusereleka kuikamata barabara kubwa. Kupitia uwazi mdogo wa dirisha la gari ambao Kathy alikuwa ameutumia kutolea kichwa chake nje ili kumwaga yule mwanaume aliyekuwa amejitoa kwake kwa moyo. Alishuhudia tabasamu kubwa kutoka kwa shujaa wake likiwa limeupamba uso mpana kiasi, kisha tabasamu hilo likuambatanishwa na kitendo cha kupungiwa mkono wa bai Kathy. Catherine alijikuta akiwa anaendelea kumtizama tu yule mwanaume kupitia katika dirisha la gari yake hadi lilipokuwa limetokomea barabarani kujichanganya na magari mengine. Huo ukawa ndio mwisho wa Kathy kuendelea kuchungulia. Hivyo akarejesha kichwa chake ndani ya gari kabla ya kuegemea siti yake aliyokuwa amekalia, kupumzika na kuondoa wasiwasi kwa yale ambayo alikuwa amemsibu.
Njia nzima alikuwa akimtafsiri yule kijana aliyekuwa amemsaidia kwamba ni mwenye roho ya aina gani, lakini hakupata jibu ambalo lilikuwa linajitosheleza kuweza kumfafanulia kuhusu lile ambalo alikuwa anajiuliza. Mwisho alipofikiria sana akaja kutambua kwamba huenda Mungu alikuwa amemtumia mtu kuja kumsaidia. Hivyo Catherine akamshukuru Mungu kwa hilo, maana kama si yule kijana aliyejitolea kwa ajili yake sijui sasa hivi angelikuwa katika hali gani. Maana du ilikuwa ni kasheshe bab kubwa pale sokoni. Upande mwingine wa simulizi, wayaye kuna wageni kuja ndani. Kwa chap. Robi alimzungumzia Daniel kwa vitendo baada ya kumwona akiwa anakuja pale saluni akitokea upande wa kaskazini. Ni mara kadhaa yeye Robi alikuwa ametoka kuchungulia kama Daniel alikuwa akija au la, na ndio maana baada ya kumuona akamuomba aharakishe fasta kutembea, maana kulikuwa kuna mtu alisadikiwa kwamba alikuwa anamngoja sana. Daniel vitendo alivyokuwa ameonyeshwa na Robi alivyoona hivyo akachapisha miguu kuweza kuwahi. Yeye kwa haraka alijua kwamba huenda huyo alikuwa akimngoja tu ni mteja wake ambaye alingoja huduma yake. Naomi anakungoja, kafika hapa zamani mno. Yupo anakungoja huko. Daniel alipokea maelezo mafupi kutoka kwa Robi mara ambapo alikuwa amekaribia kwa ukaribu na mwenzie huyo. Kwa maelezo hayo hata ile kuwahi tena ambayo Daniel alikuwa akiifanya ilipungua, kwani yule aliyeambiwa kwamba alikuwa ni Naomi ambaye ndiye alikuwa amemngoja kwa karibu masaa kadhaa, alimjua kwamba alikuwa ni binti fulani ambaye siku nyingi alianza kumtaka yeye Daniel, alafu akawa anamzingua zingua. Hivyo hata ujio wa Naomi ambao tayari Robi alishamuelezea alifahamu kabisa tu ya kwamba msichana huyo hakuwa na shida nyingine zaidi ya shida yake ya siku zote kumtaka Daniel tu na si kingine. Mzinguaji sana bana. Misha mkazia toka kitambo lakini hata haelewi. Daniel akajaribu kuweza kumlalamikia Robi kuhusu vile ambavyo siku zote alikuwa akimzingua Naomi kwa kumkataa, lakini bado mdada huyo akaonekanika kutokata tamaa kabisa. Mara kwa mara alikuwa akija hapo saluni kwa ajili ya Daniel pekee. Utazingua ngapi Dani? Hebu fanya ule wazingua natosha. Mpatie nafasi Naomi, mtoto kasha kuelewa kinyama yani. Kubali vifaidi vitamu vyake, unachelewa nini wewe? Ah, acha ushamba blaza. Robi alimnongoneza Daniel akionekana kukerwa na kitendo cha Dani kuweza kuwakataa wasichana warembo kweli kweli, ambao wengine hata Robi tangu ameanza kudeti na mamanzi hakuwahi kabisa kupita na vipotabo kama hivyo, ambavyo kwa upande wa Daniel wala hata hakuwa hata na mpango nao. Robi, mimi sio kijana wa kupenda mambo hayo. Nipo tofauti kabisa na wengine sana tu. Mapenzi kwangu bado hayana nafasi. Daniel alibonga kisha kama sukuma mlango wa saluni kwao. Akajitoma ndani huku nyuma akiwa anamwacha Robi akiwa anamnungunikia chini chini. Maana kweli Robi kuna muda alikuwa akitamani kama warembo ambao walikuwa wakijigonga gonga kwa Daniel basi hata kwa bahati mbaya tu wangefanya kujipendekeza kwake waoneshe show. Ila ndio hivyo tena, upele haukumuota yeye mwenye kucha. Ulikwenda kumuota Daniel ambaye hakuwa na kucha. Huko kwa Fatuma mambo yalikuwa shwari. Yeye muda wote alikuwa akilikumbuka tukio ambalo kama alifanya Daniel usiku siku kadhaa zilizopita. Aisha ana ulimi mlaini sana alafu moto hadi raha. Anajua kuchezesha ulimi wake jamani ndani ya mdomo wangu. Vile alikuwa akifanya sikutamani kabisa niachie. Hata siamini kabisa kama iliweza kupata mate yake, maana sio kwa ubishi ule. Alikuwa anawaza Fatuma siku fulani hivi, siku tatu toka siku ambayo alifanikiwa kuweza kulipata denda la kijana Daniel. Alikuwa akiwaza huku akiwa anatabasamu mara kadhaa, kisha kuzichezea lipsi zake kwa kuzibana kiaina kwa meno yake kabla ya kuziachia na kuzipapasa kwa mkono wake. Ni kama bado alikuwa haamini kama alikuwa amefanikiwa kuonja utamu wa mate ya mwanaume aliyekuwa anampenda, na ndio maana kila wakati hakuacha kulikumbuka hilo. Kifua chake kina umoto moto hivi unaosisimua mno. Yaani ile siku aise, kama kaka Robi angelikuwa amesafiri, ningehakikisha Daniel anakifukunywa kitumbo changu. Hata nisingekubali kabisa. Aliniambia nipendi na hataki mahusiano ya kimapenzi na mie. Mbona naye pia alinogewa sasa? Mpaka kanikamatilia kabisa yani tungeendelea. Yaani mwishoni angeniomba sambusa yangu tu na nyama aitafune, maana aise kuninyonya lips vile sio poa aise. Fatuma binti Abduli kweli kabisa kwa Daniel alikuwa amefika, maana tangu alipokuwa ameanza kumpenda kwa kabisa kupita siku pasina kuweza kumwazia mtu huyo. Ilikuwa ni kila siku ya Mungu lazima apoteze dakika ama masaa kadhaa kwa ajili hiyo tu ya kumwazia mshikaji. Leo tena nitataka ngoja usiku ufike na naomba kaka atoke tena niende kujinafasi na Daniel wangu jamani.
Fatuma alikuwa anawaza kabla ya mawazo yake kukatishwa baada ya kusikia sauti ya mama ikiwa inamuita. Yawezekana kuna jambo alikuwa anahitajika kwenda kulifanya na ndio maana alikuwa ameitwa. Upande mwingine wa simulizi, alikuwa ni mtu wa kukaa ndani tu tangu alipokuwa amefanyiwa kitendo cha udhalilishaji siku fulani sokoni Manzese. Hakutamani kutoka kwenda popote. Alijihisi aibu mno. Kuna wakati alikuwa akihisi kama vile tukio alilokuwa amefanyiwa kule sokoni lilikuwa limemtokea jana yake. Hakuacha kulia kila alipokuwa anakumbuka namna alivyokuwa ametendwa na wale vijana walangada ambao baadaye alikuja kufahamu kwamba walikuwa ni vijana wa Bernard. Hapo ni baada ya Beni kuituma message nyingine ambayo ilikuwa ikitafsiri tukio lilokuwa limempata Catherine la kudhalilishwa kule sokoni. Katika kumbukumbu baadhi ya matukio yaliyokuwa yametokea ile siku kule market, ghafla akawa amekuja kukumbuka yule shujaa wake ambaye alikuwa amejitolea kumtetea. Akakumbuka namna ambavyo mlangada wa kwanza alivyokuwa amepokea mbata la haja kabla ya kuanguka na kuzima mzima, yaani kupoteza fahamu. Pole, usiwe na shaka, nipo hapa kwa ajili yako. Catherine alikumbuka vyema hii kauli ambayo yule mwanaume shujaa wake alikuwa ameongea katika ile siku. Baada tu ya kumtwanga muuni mlangada mjikofi wa maana, Kathe hakuishia tu kukumbuka hivyo tu, bado akakumbuka vile vile wale ambao waliokuwa wamebakia, namna jinsi walivyokuwa wamezawadiwa kipigo kwa muda mfupi kabla ya wao kuweza kutimka mbio na wengine kubaki chini wakiwa hawajiwezi. Ni mdogo lakini ana nguvu za kutosha. Inashangaza kofi moja tu kuweza kumwangusha mtu hadi akawa amezimia, ni ajabu mno. Anajiamini sana. Hakujali wingi wa watu, alijitoa peke yake tu na kuamua kunisaidia. Nimependa ujasiri wake. Sio alitokea wapi? Maana hata upande aliotokea hata sijapaona. Ni kijana kadogodogo tu, lakini si shughuli yake ni balaa. Catherine alikuwa anawaza ili na lile kumchambua kinagaubaga yule kijana ambaye alikuwa amemuokoa kule sokoni. Anajaribu kumlinganisha umri wake na vitu alivyokuwa amefanya, akaja kugundua kwamba yule shujaa wake aliyekuwa amemtoa katika dimbwi la kuaibishwa alikuwa amebarikiwa aina fulani vya uwezo ambao katika kundi zima, yani lile ambalo lilikuwa limemzunguka yeye ile siku anaibishwa, hakuna ambaye alikuwa na uwezo wa kuweza kuwa nao kinamna hiyo. Maana kama angelikuwepo basi sidhani kama angeweza kuacha kumsaidia. Ila ndio hivyo, wingi wa watu zaidi ya 2000 na ushekhi, hakukuwa na mtu ambaye alikuwa ameweza kufanania kabisa na mwanaume ambaye yeye Kathy alikuwa anaendelea kumuita shujaa wake. Atakuwa sio Mtanzania yule. Kama sio Msomali yule basi atakuwa ametokea huko Zenji huko na sio hapa da. Maana wanaume wa ndani waoga kama nini. Anaweza akakuterekeza mahala ukafanywa unyama yake kama amekimbia na asirudi kabisa. Aise, ile siku sikuwa na muda wa kuweza kumkagua vizuri, lakini kichwani kwake ni kama vile alikuwa amebana nywele zake vile. Kitu kama hicho. Basi kwa nywele zile kama ni zake atakuwa sio mbongo. Wanaume wa huko hawajui kabisa kutunza nywele namna ile. Yaani wengi wao nywele zao ni za vipilipili, tutafikiri kwamba wana akili za kachumbali. Kama asingekuwa yeye sijui hata ingekuwaje yani. Aliwaza Kathy, kisha papo kama amechukua simu yake na kumpigia shoga yake Asinta kabla ya kuzungumza naye mambo fulani fulani, kisha kutamatisha kwa kuwaidiana kwamba wangeonana siku hii ili wazungumze mawili matatu yaliyokuwa yakiwahusu. Upande wa Naomi, msichana mrembo ambaye alikuwa akilifukuzia penzi la kijana Daniel, hakika alikuwa amedata haswa kwa mwanaume huyo asiyekuwa na uchu na mambo ya wasichana. Kila alivyokuwa anahitaji kuweza kufikisha ujumbe wa hisia zake kwa Daniel, siku zote aliambulia patupu na kuishia kupokea tu jibu la hapana, sihitaji kuwa katika mahusiano. Hilo ndilo jibu ambalo mara zote alikuwa akikumbana nalo kutoka kwa Dani, kidume ambaye alikuwa na mvuto wa kutosha kuwadatisha wengi wa mabinti mtaani aliyokuwa akiishi. Naomi licha ya kupokea maneno hayo ambayo ni wazi kabisa kila siku alikuwa anamaanisha kumkatisha tamaa kuendelea na lengo lake, wala hakusubutu kurejesha nyuma nia yake. Mara alipokuwa akipata muda alikuwa akimfuata Daniel, ikiwa ni katika kujaribu tena bahati yake ya kumnasa ama kumsabahi tu. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya. Leo mapema sana Naomi alikuwa amekuja kumcheki jamaa yetu Daniel. Sema kwa bahati mbaya akakuta muhuni alikuwa ameshatoka. Ndipo alipokuja kuchukua jukumu la kuweza kumngoja ili tu amuone kipenzi cha roho yake, hata kama hataongea naye chochote kile. Naam, ikiwa zimekaa dakika kadhaa akimgoja Dani, kwa mbali akawa amesikia kama vile nje, yani nje ya saluni, manake ni kwamba alikuwa yuko kwa ndani, watu walikuwa wanaongea ongea, ijapokuwa alikuwa amesikia kwa shida sana, maana vioo vya mlango wa hapo saluni kwao Nairobi havikuwa vikipitisha sauti vyema.
Na hii ya vioo kutopitisha sauti vyema ni kwa kila sehemu, hata katika magari pia huwaga ni vivyo hivyo endapo vioo vitakuwa vimefungwa. Basi bana, licha ya sauti kumfikia kwa shida kutoka kule nje, hiyo haikumfanya ashindwe kutambua ni nani na nani ambao alikuwa akiongea. Yes, Naomi katika sauti ambayo alikuwa akijua vilivyo, hata kama angeweza kuongeleshwa usingizini basi angeitambua ni sauti ya Daniel. Kwake ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa ikiukonga mtima wake kuliko sauti nyingine yoyote ile. Hivyo baada ya kusikia ikisikika kutokea pale nje saluni, Chap akamenyanyuka ili kuweza kutoka kwenda kumuhagi mtaalam. Lakini ile kufungua mlango alikumbana na Daniel akiwa anatokea kwa nje, wote wakawa wamepamiana kiaina. Aliowafanya wote wawili kila mmoja abakia ameganda kama sanamu la askari wa zamani lilokuwa limesimamishwa katika makumbusho ili watu watazame kila walipokuwa wakijisikia. Si Daniel wala Naomi ambaye alikuwa akijitambua kwa sasa, maana kuna kitu ambacho kilishajichanganya katika miili yao, msisimko. Ndio, msisimko ndo hasa ambao ulikuwa umewakumba wawili hawa. Ile kupamiana kulifanya wagusane kiasi ambacho kiliwatengenezea mazingira ya ghafla ya kuweza kujihisi kati yao. Wa kwanza kurejewa na angalau vijiakili alikuwa ni Daniel, ambaye alikuwa amefanya kumsukuma Naomi kiaina hivi, kisha yeye akawa amepita na kuingia ndani akimwacha Naomi akiwa bado pale pale mlangoni amegandana na ardhi, utazani alikuwa ametiwa super glue. Yote hayo yalionwa vyema na Robi ambaye yeye alibakia nje ili aone kitakachoendelea kati ya Naomi na Daniel kule ndani. Maana tayari alikwishaona dalili fulani vitamtamu hivi za wawili hao kuingizana katika mahisia ya kimalavulavi. Kama kachero, Robi akaendelea tu kufuatilia kila kitu kuanzia A to Z apate kujua cha kuja kupigia story na Daniel ule muda wa kulala. Sekunde kadhaa za kusimama kwake baada ya Daniel kupita na kuingia ndani zilimfanya naye Naomi arejewe na akili vyema. Papo hapo akawa amefahamu kwamba muda punde alikuwa ametoka kupambana na Daniel, aliyopelekea msisimuko wa ghafla kuweza kuwakumba. Hivyo muda huu alikuwa anataka kufahamu mwenzie alikuwa yupo katika hali ya namna gani, maana kwa upande wake kitendo cha nyonyo zake kugusana na kifua cha Daniel basi ni kama shoti ya utamu ilikuwa imemuingia na kumfanya ajisikie mnyegeko. Muda huu kati kwake kulikuwa kuna tiririsha tu machozi ya raha, yani kugusana tu na yule ampendaye kitumbua chake kilikuwa kimeshindwa kabisa kuvumilia, kikajikuta kikiwa kinamwaga tu maji ya madafu bila hata mpangilio. Dani, Naomi akaita mara alipokuwa amegeuka na kumuona Dani akiwa anasafisha safisha moja kati ya mashine ya kunyolea. Lakini ukweli sio kwamba eti mashine ilikuwa inataka kusafishwa kufanywa usafi nyakati hizi, ila tu ni ile Dani kujifanya kwamba anapotezea potezea ili asitambulike kama naye pia kuna mambo fulani fulani katika mwili wake yalikuwa hajakaa sawa. Unajua ni kweli Daniel alikuwa akijitahidi kujizuia kuanzisha mahusiano na mabinti, lakini kuna wakati mwili wake nao ulikuwa ukijieleza wazi kabisa kwamba ulikuwa unatamani sana kupata mapenzi. Kutokana na hilo ndio maana alipokuwa amegusana na dodo za Naomi mwili ukaamka vibaya. Tango lake ndani ya suruali yake likaamka kwa hasira ya hatari kweli kweli, kama nyoka msituni ambaye alikuwa amejificha mahala, alafu mkia wake ukakanyagwa na mpita njia. Kujifanya kusafisha mashine ilikuwa ni ili Naomi asione mtuno wa mtalimbo wake, hivyo alikuwa akisafisha tu mashine huku akiwa amempa mgongo Naomi kuziba sehemu zake za mbele zisionwe. Kutokana na kuitwa, Dani akaitikia kwa kuguna tu bila hata kugeuka, maana kupitia kioo kilichokuwa kipo mbele yake alikuwa akimuona vilivyo Naomi ambaye alionekanika nyuma ya mgongo wake, huku akiigizia kufanyia usafi mashine ya kunyolea. Jicho lake lilikuwa makini kutizama kunako kioo ambacho kwa sasa hivi kilimuonesha vile ambavyo Naomi alikuwa akijisogeza kwa Dani taratibu mara baada ya kuitikiwa kwa mguno tu. Cha ajabu, Dani licha ya kuona kwamba alikuwa akisogelewa na Naomi kutokea mgongoni kwake, wala hata hakutaka kufanya chochote kile, akabaki kumtizama tu ili aone nini ambacho angeweza kufanya baada ya hapo. Nakupenda Daniel, naomba ukubali kuwa mpenzi wangu. Naomi aliyazungumza hayo huku sasa akiwa ameshamfikia Daniel na kumkumbatia kutokea mgongoni kidume kwa sauti tulivu akahoji, kwa nini unanipenda mie tu wakati siku zote waga na kukatalia Naomi? Aliongea Daniel, kauli yake ya mwisho ikiwa imemalizia kwa design fulani vya kiulizo. Wewe ndiye ambaye nimeridhika na wewe, ndio maana siachi kabisa kukufuatafuata mara kwa mara. Nakuhitaji Dani, nakuhitaji mno kuliko hata ujuavyo. Bado Naomi alikuwa akirudi kuongea yale yale ambayo siku zote alikuwa akiyaongea mbele za Daniel. Naogopa mapenzi, naogopa kuumia, na naogopa wanawake, maana wao waga ndio chanzo cha mapenzi na maumivu vile vile. Moyo wangu ninaujua mimi, hauwezi kabisa kuja kuhimili maumivu ya kuachwa huko mbeleni.
Na ndio maana kila siku huwaga nakwambia kwamba sihitaji kuingia katika mahusiano. Dani alifafanua. Kumbe kuto kutaka kujiingiza katika mapenzi chanzo kilikuwa ni kuogopa kutendwa. Ye Daniel alikuwa akiogopa maumivu ya kuachwa. Na ndio maana siku zote alibakia peke yake kwa kisingizio cha kwamba alikuwa anataka kumtafuta wake wa maisha, msichana mmoja tu kuweza kuona naye. Dani, naomba usiwaze kabisa kwamba eti ukinikubalia kuna siku nitakuja kukuacha. Hiyo ni never. Nimekuchagua mimi mwenyewe, nitaanza tena kuacha sasa? Hapana Naomi, naomba ubaki kuwa rafiki yangu tu. Mimi Daniel siwezi kabisa kukaribisha matatizo katika moyo wangu. Useme hivyo Dani, unanikosea. Fikiria kama ningelikuwa sina mapenzi ya dhati na wewe, ni mara ngapi mimi umenikatalia lakini bado sikomi tu kufuatafuata. Kama ni zaidi ya mara tatu unanikataa na bado kila wakati nakuja kwako. Sasa ndio ufahamu kabisa kwamba wewe ni sehemu ya maisha yangu. Kukosekana kwako maishani kwangu ni zaidi ya majonzi. Nikubali niwe wako Daniel, nakuomba. Naomi alijitahidi kuweza kupanga maneno yake vyema huku akiwa bado anaendelea kumpatia Daniel joto kupitia nyuma ya mgongo wake wa kidume huyo mwenye haiba ya kuvutia kweli kweli. Nashindwa kuelewa ilikuwaje kwa Daniel, ila ghafla Daniel akajikuta akiwa anageuka na kutazamana na Naomi uso kwa uso. Ni kama alikielewa vizuri kile ambacho kilichozungumzwa na Naomi, na ndio maana alionekanika kuonesha karibu kila dalili za kuwa alikuwa anakubali ombi la kumwona Naomi. Wakati wakiwa wanatazamana pasipo kuongeleshana kitu chochote kile, macho yao yalibaki kuzungumzishana tu bila hata kuwepo kwa sauti. Macho ya Daniel yakimtizama Naomi kisha akawa ametoa ishara ya kama vile kuuliza kwamba ni kweli unanipenda au unaleta masihara. Kisha baada ya ujumbe kufika machoni kwa Naomi, papo hapo majibu yakarejeshwa pia kupitia macho, yakiwa na ujumbe mwingine wa kujibu lugha ya macho ya Daniel ambayo aliisema kimya kimya kupitia macho yake, nakupenda na ndo sababu niko hapa. Macho ya Naomi yakarejesha ujumbe huo kwa signal fulani hivi za kijanja sana, ambazo pengine kama ungelikuwa ni wewe nafikiri usingeziona kabisa, ila kwa Daniel huo haukuwa mchezo mgumu. Alikifahamu kile ambacho alikuwa amejibiwa. Kwa mara ya kwanza Naomi akamshuhudia Daniel akiwa anatoa tabasamu la aina yake. Ni wazi tayari Daniel alikuwa amempokea Naomi kuwa naye kimapenzi. Naam. Yakiwa na ajili hayo ndani ya saluni, nje Robi mdukuzi wa kujitegemea aliendelea na kazi yake ya umbea. Kila kilichokuwa kikiendelea ndani yeye alikuwa anakifuatilia vilivyo. Tena alikuwa makini kweli kweli, hakutaka kupitwa na jambo hata moja. Sasa Robi akiwa anaendelea na kamchezo kake kale cha kupiga chabo, punde Fatuma alifika, hali iliyomfanya Robi kushtuka kiaina, huku akiwa anajifanya kupotezea potezea ili tu asijulikane kama alikuwa akipiga chabo katika mlango na kwa bahati mbaya tayari alikuwa amekwisha ona muda mrefu sana. Hivyo Fatuma hakuacha kuhoji ni kipi kilikuwa kinamfanya achungulie namna ile, utazani kwamba saluni haikuwa yao. Kama kuna kitu cha kutazama si angeingia tu. Angeingia ndani kuliko kuanza kuchungulia chungulia kama vile mlangada bwana anayepiga chabo ndani ya nyumba kuona kama kulikuwa kuna chochote kile cha kuweza kumfaili akikwapue. Kupiga chabo huko vipi blaza, mbona mimacho ka vidonda? Unachungulia ndani? Kwani kuna nini? Fatuma kahoji huku naye akiwa ana inamia katika kioo kutizama ndani ya saluni hiyo kuona kile ambacho kilimfanya ndugu huyo awe bize nacho kukifuatilia. Kwa sababu ya haraka haraka kuangaza macho hakuweza kabisa kuona vyema. Endapo kama angetuliza macho yake vyema kutizama kule ndani, basi asingeacha kuona vile ambavyo Naomi na Daniel jinsi walivyokuwa wamewekana katika hali fulani vya kimahaba. Yeye aliangalia angalia tu chap chap, kisha akamenyanyuka na kuendelea na mazungumzo na kakake Robi. Sikia nikwambie blaza, mama anamhitaji Daniel nyumbani. Kajaribu kukupigia simu ili akuelezee but simu yako haipatikani. So mueleze Dani kwamba anatakiwa home sasa hivi. Fatuma alibonga usemi ambao alikuwa ameagizwa aje kusema. Nadhani muda ule kule nyumbani wakati anaitwa na mamake, basi alichokuwa akienda kuambiwa ni kuhusu ili la kuja kutoa taarifa ya Daniel kuitwa. Upande mwingine wa simulizi, shoga, ile siku kama sio yule mkaka aliyekuwa amekuja kunisaidia, haki ya Mungu tena sijui hata ingekuwaje. Maanake hata sio kwa aibu ile mwenzangu. Catherine ilikuwa ni moja kati ya kauli yake ambayo alikuwa ameiongea katikati ya mazungumzo yake na rafiki yake jioni baada ya kuonana na huyo rafiki yake mkubwa, kama ambavyo alikuwa ameahidiana muda fulani hivi kwamba wangeonana. Sasa ndio muda huu walikuwa wameonana na kuzungumza mambo kadha wa kadha ya kimaisha. Hapo ni baada ya yeye Catherine kumhadisia besti yake lile tukio lilikuwa limempata siku kadhaa zilizopita tangu apatwe na janga lake hilo la kuaibishwa kule sokoni. Hadi hii leo alikuwa hajawahi kabisa kumwelezea mtu yoyote yule, yani hata wazazi wake hawakujua kitu zaidi ya yeye kukaa kimya karibu siku mbili ama tatu akiwa yuko ndani.
Japo mara kadhaa alikuwa akitoka umbali mfupi kufuata mahitaji ya ndani kisha kurejea ndani chap. Leo ndo alikuwa ameamua kumueleza shoga yake Yasinta, na ndiye alikuwa ni mtu wa kwanza kuyajua yale alikuwa amemsibu katika wiki hiyo. Makubwa, kumbe wiki hii ilikuwa ni ngumu kwako eh? Maana sio kwa majanga hayo aisee. Yasinta shoga yake Kathy alichombeza akiwa anashangazwa kwa yote ambayo alikuwa ameambiwa. Ni kama hakuwa akiamini, ila alikuwa anatakiwa kuweza kuamini vivyo hivyo, maana yule alikuwa ameongea ndiye alikuwa amemkuta. Tena sio kidogo aisee. Ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Unajua sina amani hata hapa, maana yule mshenzi kanitumia ujumbe kwamba ile ya juzi ilikuwa ni trailer tu, picha yenyewe inakuja. Kathy ameongea kwa urefu kabla ya kukumbushia kitu kuhusu kile ambacho Bernard alikuwa ametuma katika meseji yake baada tu ya Catherine kukumbwa na ile dhahama ile siku. Wanataka kutoa taarifa katika vyombo vya usalama. Huwezi kabisa ukaishi kwa aina hiyo ya kujificha ficha tu kama vile wewe ni jambazi. Yasinta alishauri na ushauri wake ukaonekanika kuwa ni wa maana, hivyo Catherine akawa ameahidi kuwa wangekwenda kutoa taarifa polisi kuhusu kile ambacho kilichokuwa kinamwandama. Uzuri ushahidi ulikuwepo, hivyo ilikuwa ni kwenda kutoa taarifa katika kituo chote cha polisi kisha muhusika kwenda kutiwa mbaroni. Upande mwingine wa simulizi, akiwa amemaliza kufikisha ujumbe kwa kaka yake kuwa alikuwa ameagizwa kuja kumuita Daniel, alikuwa anataka kuondoka lakini kuna kitu akakumbuka. Kitu ambacho kilimfanya arudi tena pale kwa Robi. Alikuwa amesimama kabla ya kuweza kuongea jambo. Kaka, hivi ile dawa ya nywele si uliniambia kwamba mlikuwa mmenunua jana? Naomba nikajipake maana aisee nahisi muwasho kwa hatari kichwani. Fatuma aliongea akiwa ameshamvuka Robi na kukaribia mlango, ambapo kama angeufikia mlango na kufungua basi ambacho angekiona ilikuwa ni hatari kwa afya na moyo wake pia. Tumwache hapo akiwa anaelekea kwenye mlango. Msikilizaji, tuweke kituo katika sehemu hii ya 7 na tutakuwa na sehemu ya 8 na ya 9 na ya 10 toka tumeishia hapo katika msimu wa kwanza. Sawa, director ndio kwenye mama mic hapa Simulizi Mix ndo andaaji. YouTube channel ni Simulizi Mix, kisha subscribe kuendelea kuburudika na simulizi nyingi na nzuri. Lakini ndani ya SMix app, hiyo ni Android application iko pale Play Store. Unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tuende pamoja kujua nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi hii tamu kweli kweli, Kipofu Mpiga Gitaa. Tukutane huko.